Wagombea kiti cha ugavana huko kaunti ya Trans Nzoia wameendeleza kampeni zao kutafuta uungwaji mkono kwenye uchaguzi wa tarehe 9 mwezi ujao.
Ni hafla ambapo mwaniaji kiti cha ugavana mrengo wa Azimio George Natembeya alitafuta uungwaji mkono, ambapo baadhi waliokuwa wanachama wa UDA walimuunga mkono.
Najua ya kwamba Mheshimiwa Natembeya ni mtu ya mpangilio kama mimi. Alitoka kazi na anataka kuja kutufanyia kazi watu wa Trans Nzoia, na hiyo ni kitu niliona mimi mwenyewe na nilichungulia na nikaona yule mtu ako na maneno kama yangu ya kufanya mpangilio na kutumikia watu ni Mheshimiwa Natembeya.
Uchaguzi wa mwaka huu tutakuwa tumeanza mwaka wetu wa kwanza wa ugatuzi. Wengine watakuwa wanaanza mwaka wa 11. Kwa hivyo tuko na kibarua kigumu, lakini for me mahali niko, ile ujuzi niko nayo na ile experience na training na ile determination ambayo niko nayo, niko na hakika kwamba that lost time tuta recover within no time.
Natembeya akiwataka wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kuwa makini na wanaoeneza jumbe za chuki msimu huu wa kampeni na kujiepusha na viongozi hao.
They are wasting their time. Ndipo unaona jamaa watafuti kura kila mahali wanaenda wanatukana tu wanatukana, alafu wanatupia watu pesa, watu wanapigana. Kumbe wako na mpango badala, ile mpango ya kando kutafuta ballot. Hiyo tutasema tutaishinda. Hatutakubali kwamba ifaulu alafu kuja interfere na leadership ya Trans Nzoia.
Upande wa pili, kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula aliongoza kampeni za kuwashawishi wapiga kura kumchagua Chris Wamalwa kama gavana wa pili wa kaunti ya Trans Nzoia.
Tarehe 9 ukiamuka ujue sisi tukiingia hatutazingatia mambo ya kupatia mtu busuba kidogo, tunataka kupatia ndoano uende uvue samaki.
Wakiwataka wananchi kujitokeza kwa wingi Agosti 9 ili kuwachagua viongozi wanaowaenzi.
Hii kura ni ya kubadilisha maisha yako. Ukipiga kura tarehe 9 unateremsha bei ya unga, unateremsha bei ya mbolea, unateremsha bei ya mafuta, unabadilisha mfumo wa elimu wa mtoto yako na unaleta manufaa kwetu.
Kiti cha ugavana kaunti ya Trans Nzoia kimewavutia wagombea 6 kwenye uchaguzi mkuu ujao. Huku uchaguzi mkuu unapokaribia, mrengo wa Azimio unaonekana kuendelea kumpigia debe mgombea ugavana George Natembeya, huku Kenya Kwanza ikiendeleza kampeni kumpigia debe Chris Wamalwa kuwania kiti hicho. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.